Daktari, tunaingia?
Tutaenda ward, ako hapa consultation room, ameshamaliza kuvaa.
Hapa.
Ako tu hapo. Ni sawa.
Oh, sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Aki dokta, asante, asante sana sana sana.
Nimeshukuru pia.
Chai.
Ni sawa sasa, you can now smile. Amekula, amekunywa.
Amekula hadi.
Ya, amesha feed.
Eh.
Amemeza madawa, madawa zingine atamalizia huko nyumbani. Akuje check up for after 4 to 5 days tumreview.
Sawa.
Now okay.
Sawa, sawa, sawa. Aki asanti daktari. Asante.
Kumbe nilikuwa navaa nguo hapa.
Hey.
Dokta, nasikia sauti yako nashindwa. Ni wewe ulikuwa unaongea?
Eh. Kwani mlikuwa mmepangana na daktari mnisurprise?
Haya, hapana, mimi nilikuwa nimejiekelea hapa kidogo nasikia ametuma na nguo. Ametuma na nguo lete.
Kai.
Niaje director? Uko poa? Yaani mulisema mninyoe tu.
Kai. We. Aki, is this really you? Aki, I'm so happy.
Yeah.
Oh, I'm so
Mtoke huku umepotelea wapi?
happy.
Umepotelea wapi? Umepotelea wapi?
Niko.
Uko poa? Thanks, thanks for kunionyesha.
Nimepotea na nilikuwa huku jana kukuona.
Lakini unaona ni kama century yake. Hey, yaki nakwambia sasa ndio nasikia jokes zangu. Si watu wamenimiss huko sana haki. Hebu ni
Guy, unauliza kila mtu, Shiba, where is Dicky coming back? When is Dicky coming back? Shiba, how is Dicky? I'm sick and tired of those questions.
na nani alininyoa hapa?
Afadhali leo see you, wewe ndio ulikuwa unanipigia story, sijui ati ulikuwa wapi Maxwell, sijui hata Maxwell alikunyoa ama ni vitu zao.
Aki kutoka tu hapa, please please nipeleke kinyozi. Daktari amenisaidia na kioo, nimejiangalia, nimesikia kucheka.
Hello guys, welcome back at Shiba Mango channel. As you all know, this is the number one channel guys, number one channel full of flavor. Juicy juicy mango mango. At least leo nimekuwa able kuisema. Guys, vile mnaona niko kwa environment ya hospitali. Nimekuja kuangalia Dicky. Hopefully leo atapatiwa ile kitu yetu, ile kitu. Sitaki kusema mingi, so wacha tu tungoje ngoje kidogo nisikie vile doctor atasema. Ameniambia Dicky alikuwa kwa change room, alikuwa na change, nilikuwa nimemletea manguo kiasi a change asikae na zile zenye alikuja nazo. So hapa niko too patient, I'm being patient like patience inside here, na ngoja tu nisikie habari ya mume wangu. Though so far bado sijaona vile yako. Nimekuja tu nikauliza kama naweza muona, nikaambiwa nisubiri kwanza, nikauliza kama naweza peana basi manguo, akaniambia niwapatie, wampatie wenyewe. So niko tu hapa still stranded waiting to see how my love is going, kama amerecover. Alafu story ya dawa guys, tutaenda kuongelea nyumbani. Acha kwanza hapa tuone recovery yake ya hospitalini, si ndio guys? So I'm very anxious guys. I'm very very anxious right now. Niko nervous. Sijui ni expect nini. Acha nisubiri subiri, nimesubiri subiri hapa naona matime zinasonga kusonga. Sijui what's going to happen, lakini hiyo tu chenye ita happen ndio ita happen, tutakubalia tu matokeo, lakini hopefully Dicky anatoka leo. Guys, I promised you that God is at work. Lazima Dicky atoke leo. It's a must.
Shiba, okay, unaweza ingia kuona patient wako.
Yes?
Karibu.
Asante. Amemaliza kudress?
Ameshamaliza kuvaa. Ako sawa.
Okay.
So naona ataondoka leo na ako in stable condition. So madawa atakuwa anamezea nyumbani. Check up atakuja after 4 to
Oh, daktari, tunaingia?
Tutaenda ward, ako hapa consultation room, Ameshamaliza kuvaa.
Hapa.
Ako tu hapo. Sawa.
Oh, sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Aki dokta, asante, asante sana sana sana.
Nimeshukuru pia.
Chai.
Shiba.
Sawa, sasa you can now smile. Amekula, amekunywa.
Amekula hadi.
Ya, amesha feed.
Eh.
Amemeza madawa, madawa zingine atamalizia huko nyumbani. Akuje check up for after 4 to 5 days tumreview.
Sawa.
Now okay.
Sawa, sawa, sawa. Aki asanti daktari. Asanti.
Kumbe nilikuwa navaa nguo hapa.
Hey.
Dokta, nasikia sauti yako nashindwa. Ni wewe ulikuwa unaongea?
Hey. Kwani mlikuwa mmepangana na daktari mni surprise?
Haya, hapana, mimi nilikuwa nimejiekelea hapa kidogo nasikia ametuma na nguo. Ametuma na nguo lete.
Kai.
Niaje director? Uko poa? Yaani mlisema mninyoe tu.
Kai.
Shiba.
We. Aki, is this really you? Aki, I'm so happy.
Yeah.
Oh, so
Si ulikuwa umepotelea wapi? Umepotelea wapi? Umepotelea wapi?
Niko.
Uko poa? Thanks for kuniletea.
Nimepotea na nilikuwa huku jana kukuona.
Lakini unaona ni kama century yake. Hey, haki nakwambia sasa ndio nasikia jokes zangu. Si watu wamenimiss huko sana haki.
Guy, unauliza kila mtu, Shiba, where is Dicky coming back? When is Dicky coming back? Shiba, how is Dicky? I'm sick and tired of those questions.
Na nani alininyoa hapa?
Afadhali leo see you, wewe ndio ulikuwa unanipigia story, sijui ati ulikuwa wapi Maxwell, sijui hata Maxwell alikunyoa ama ni vitu zao.
Haki kutoka tu hapa, please please nipeleke kinyozi. Daktari amenisaidia na kioo, nimejiangalia, nimesikia kucheka. Haki nimesikia.
Kucheka ama kulia, this is not a laughing matter.
So unajua daktari ameenda.
Yeah.
Kuna mtu ulikuwa umetuma, mbona ulishindwa kuingia?
Mtu kutuma wapi, lini?
Yeah. There is something that ameniletea hapa mtu jana.
What's that?
Si umetuma na jana niletewe kitu. Kwani ulikuwa unataka kuniua? By the way, what was that?
Mimi nikatumana
Na ameniforce nikunywe karibu glass mbili. Hiyo ni nini Shiba unanituma?
glass mbili.
Babe, I thought ulikuwa umetuma, si umetumana ama they wanted to poison me.
What was that? Like I'm lost. Sikuelewi. Mimi nikatumana uletewe kitu.
Yeah.
Mtu akakulazimisha ukakunywa glass mbili.
Yeah, hebu niangalilie. Unajua aliniambia madokta hawafai kuona. Hebu niangalilie kama daktari ameenda. Ameenda.
Eh.
Unajua aliniletea na akaniambia niiweke, nifiche hapa sasa sijui. This nice, I don't know what it is.
Wait.
Shiba, si wewe ndio ulitumana hii, nakwambia hii kitu. Hata siwezi taka kuionja tena.
Wait.
Siwezi taka hata kuionja tena.
Guys, are you seeing what I'm seeing? Ama mimi naona vitu zangu. Am I hallucinating?
By the way, hata sijasalimia mafans.
Am I dreaming?
Hi guys. Haki manze guys, nilikuwa nimewamiss. Nilikuwa nimewamiss tu sana haki. Kwani Shiba, what's wrong? Why do you look so surprised like that? Hebu onja kidogo usikie hiyo kitu.
Wait.
Hebu onja kidogo usikie hiyo.
Hii ni
Unasikia mpaka venye inalipuka. Unasikia yani, hey. Kwani what's that Shiba?
ona vile imetulia.
Unasikia venye inanuka, unasikia vile ni kali.
Wait.
Shiba nakwambia hiyo kitu nimekunywa. Aliniforce like that man.
What man are you talking about?
Si aliniambia like jana Kuna yani ulikuwa busy, kuna shughuli ulikuwa unataka kwenda kufanya, akaniambia umempatilishia hapo nje aniletee.
Ulikunywa?
Yeah, he forced me, aliniforce ku take glass kama mbili na nikalala. Asubuhi nimeamka nasikia like we. But Shiba, nakwambia hiyo kitu ni kali. Sijai kunywa kitu kali hiyo ever in my life.
Nani alikupatia? I'm sorry for asking.
Mzee, aman. Shiba, stop pretending.
What man?
Si aliniambia Shiba, your wife mwenye alikuwa hapa kukuletea fruits the other day.
Wait.
Waka like aliniambia ni waka wa huku sija.
Wait. Anakaaje?
Mwanaume mrefu mweusi na alikuwa amevaa tu hizi nguo za hospitali bado ni waka, alikuwa ameniambia ni like ye ni cleaner huku ndani.
Na we umeiona mtu kama huyo hapa ndani?
Ai, hata nikiletwa hapa Shiba, mi I was unconscious, sikuwa najijua. Sikuwa najijua.
How on earth?
Surely aliniambia.
How did this get to happen? How did it get to you?
Hebu kwanza itoe hapo daktari asipate hapo. Nasikia madaktari wafai kuiona.
Hata kifuniko sijui kwenye imeenda. Umesikia vile imetoa pop sound?
Ni kama imeanguka hapo chini. Ndio hii Shiba. Hebu ilete niweke hapa. Unajua aliniambia, by the way, what's this Shiba?
Hey.
Hii ni nini? Ni yako? 'Cause aliniambia like doctors.
Hebu nisonge nikae kwanza kidogo. Nasikia tu kukaa karibu na wewe. Sorry, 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 sorry.
Sorry. Shiba, like
Are you ready to listen to this story?
what story, Shiba? I'm just glad that by then nasikia nimemaliza kulipa bill.
Don't worry about the bill.
How did you just manage? But even I just missed you. Nasikia tu nimemiss fresh air tu ya nje yake. I've not been able to wake up until leo. Until leo. Leo ndio at least nasikia. Nasikia at least niko na maumivu kidogo but nasikia at least nikaa naweza dance leo. Ile kitu imebaki tu ni maumivu, nasikia mwili maumivu.
Dicky, my love.
Yes. Yeah.
You said a man brought
Kwani WhatsApp unashinda ukiongelelea kuhusu hiyo kitu?
that.
Si wewe ndio ulitumana ama hizo ni nini ulieka hapo?
Mi sikutuma mtu yeyote.
Mi unajua niliambiwa ni Shiba and niliambia she's my wife, so I trusted, nilimtrust cause unajua aliniambia ni wakawa huku na alikuwa amevaa hiyo kabuti ya white.
Do you believe that mimi sikutuma mtu yeyote?
And alika why?
Okay.
Si wewe ulitumana?
Si mi nilitumana.
So what's that nilipatiwa? So you mean nilichukua, I took something that did not came from your hands, Shiba.
It didn't come.
Kitu mbaya itanifanyikia ama?
No, no, take it easy, okay?
Ama that's why alikuwa ananiambia nifiche madaktari wasione.
Take it easy. Shh.
Ama alitumwa.
Stop shouting.
Ama anaweza kuwa alitumwa Shiba ndio nisijui.
Okay, I'm going to tell you something, okay?
What Shiba, unanistua.
Promise to speak in a low tone. Sawa. So it's like this. The last day that I was here, Akoth gave me a task.
Akoth.
Yeah, Akoth.
By the way, ako wapi Akoth?
Don't worry, he's okay. He's there, okay. Just relax.
She's okay Akoth. Mko na Akoth?
Relax. Just listen to this story, okay? So Akoth gave me a task, sawa. Na vile nilipea task, ilikuwa ya kwenda kukutafutia dawa kwa miti shamba.
Ati kunitafutia dawa kwa miti shamba?
Hey, just listen. Stop talking. Madaktari watatupata huku nikikuelezea. So, Akoth aliniambia atani direct kwa mwanamke fulani ni daktari wa miti shamba. Aende akanichumia dawa inaitwa sijui mikinga. So,
Ati mikinga?
yeah.
Mikinga. So akaniambia I should just follow instructions. Okay?
Instructions.
Yeah, and stay low. Sawa.
So Shiba, unataka kuniambia kwa hivyo ni hiyo kitu unaniambia ni hii nilikuwa nakunywa.
Yeah, just relax.
So ilinifikiaje?
I don't know. I don't know.
Si wewe ulitumana?
Si mimi. Si mimi.
How comes?
Mimi hata I'm surprised and I'm shocked to see that chupa. Unaona? Mimi I am very very surprised. I wasn't expecting that itakuwa hapa.
Okay, mambo.
So
Poa. Umemaliza?
Wow.
mimi nikaenda kwa huyo mwanamke vile nilidirectiwa, akanionyesha kwa ndoto, alinidirect kwa ndoto. Mi kufika shamba nilishindwa dawa ni gani. Katoto kadogo kakakuja tu from nowhere, kakaniambia, "Shiba, mambo."
What?
I'll show you the video, okay? Akaniambia, "Shiba, mambo." Nikamwambia, "Poa." Akaniambia ati, "Unataka dawa?" And I'm like, "How did you get to know that nilikuwa nataka dawa?" Akaniambia ati, "Usijali." She kept on telling me that nisijali, nisijali. She kept on and on repeating the same thing. Imagine like a 5-year-old, 6-year-old child knowing my name. I don't know her. I've never seen her before. I tried to ask her if she has seen me anywhere ama she had someone calling my name. She told me that nisijali. That was the answer. So akaniambia, "Unataka dawa?" Nikamwambia, "Yeah, na umejuaje nataka dawa?" The answer was usijali.
Mato, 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 hii story naambiwa.
He saw this.
Mato mulikuwa naye?
So relax. After her akaniambia, akanionyesha dawa, akanidirect mpaka nikienda kuchuma, ananiambia, "Hapana, usichume hiyo, chuma hiyo ingine, hiyo hiyo hiyo." Nikachuma. Kufika kwa nyumba, Akoth gave me instructions on how I should make the medicine. Ni ponde ponde kwanza, alafu niichemshe. Na kuambia nikichemshe hiyo dawa ilikuwa kali
So hiyo dawa ama hii dawa?
kama pilipili, inatoa hadi machozi.
Si ni hii dawa?
Relax. Hiyo dawa mimi nilikuwa nachemsha ilikuwa inatoa hadi machozi.
Ilikuwa inafanana na hii?
Exactly. Mikinga sijui, alafu Akoth told me that she laid up something. I don't know what she ali add. So mimi jana on my way to the hospital, I brought that bottle yenye ilikuwa imejaa dawa kabisa. Akoth aliniambia you should take a glass of it na yenye inabaki uende unyolewe safi kabisa, nywele yote uoge nayo kutoka juu mpaka chini. Unasikia?
Na nilikuwa nataka kuimwaga.
No, no.
Hiyo kitu Shiba singekunywa tena.
So mimi I know, I know.
I just wanted to get rid of it. Hey.
Hata vile inanuka inanuka tu kitu kali. So mimi nikiwa nimekuja na dawa, madaktari wakakataa niingie nayo. Wakaniambia, "Pana, do you want to kill your husband? We don't allow herbal medicine inside here. Just go and do away with it. Alafu nini, mixing herbal medicine with this other medicines, it's not good for your husband's health. It's never good for anybody's health." Unashika? So I tried pleading, but they refused. I went back home with that medicine. When I was sleeping, I heard a sound telling me that, "Shiba, lazima Dicky akunywe hiyo dawa. Shiba," thrice. "Lazima Dicky akunywe hiyo dawa leo leo." Huh? I was shocked. Nikiwa naamka kwenda kuangalia kwenye dawa iko, sikupata dawa. Sijapata dawa mimi. Nimeitafuta nyumba mzima, sijapata dawa. So I was shocked. Nashindwa dawa imeenda wapi?
Sasa mi hadi nikikuja hapa I was stressed what's going to come over it, kwa sababu you were supposed to take that medicine yesterday.
Akoth, Akoth,
That's what I'm seeing.
Akoth.
Kwa sababu mi I never sent anybody. That medicine ililala pale karibu na jikoni. I just placed it there. Kwenye haichomwi na jua, haifikiwi na kitu mbaya, iko tu hapo inakula place.
Shiba, you know what? Everything good comes together for good. And Akoth is just doing this for the better. So unataka kuniambia hakuna mtu ulipatia hii chupa?
Hakuna, hakuna.
Some men.
Hata I'm very shocked kuiona hapa.
Mi kuna mwanaume jana amekujia hapa. Amekujia daktari, akanikujia kwa room and it was like something ametoa tu hivi akaniambia your wife. Kamuuliza my wife ako wapi? Hata nilikuwa dhani uko hapo karibu. I started looking for you, sikukuona. Akaniambia your wife Shiba sent me to give you this. Nikamuuliza what's that? Akaniambia na amesema nisitoke hapa kama hujakunywa glass mbili. And he told me that you made him to promise that hatatoka hapo kama sijamaliza glass mbili. Alimeniforce hiyo kitu hata
Na do you know that that's why you're now here?
ndio maana nasikia hivi.
Ndio maana umesimama hata.
Imagine kutoka jana after nimekunywa hiyo dawa, hakuna daktari amekuja kunidunga ama kunipea dawa ama hizo dawa napewangwa ni meze asubuhi. Sijaletewa leo. Wameniambia like wamenipima vitals zangu za mwili, like my vitals are okay. Wameniambia niko sawa, naweza enda kurecover. Naweza enda kurecover tu home tu kwa nyumba. I'm even shocked like the way I was feeling yesterday is different than I'm feeling.
That's a miracle, Dicky.
Unataka kuniambia niki tu unaniambia umesema inaitwa matunda mikinga.
Mikinga. Yeah.
And Shiba hiyo motunga, hiyo motinga, mitinga.
Ati the doctor.
Hiyo mitinga ulitoa wapi?
It's a long story. Hiyo mikinga.
Oh, mikinga, it's mikinga not mitinga.
Yeah. Me, I remember God telling me something like that.
And where is Akoth?
I don't
Aki, I really miss Akoth.
Hey, just relax. We're in the hospital. She just can't come here.
Aki anasikia tu niambie tu Akoth tu vitu mingi. I wish even Akoth was a human being. I could have given her a hug. Aki ningepatia Akoth tu hug. Cause kama unaniambia everything that imehappen huko kote Akoth ndiye amekutuma niletee mikinga.
Like it's a miracle, Dicky. Even me clearing the bill.
Aki Shiba, thank you.
It's just a miracle.
Aki, thank you so but by the way, mbona Yuzi akanileta kwa a private hospital yenye ungeweza kuafford?
Your fans are the greatest.
You know, hata kama Yuzi ako na pesa, we don't have anything. Alikuleta kwa private hospital aje? Cause me I'm just waking up.
I don't know.
Napata vitu so much expensive, naletewa vitu, chakula, manini naletewa huko, hata zingine sikuli. Manurses ndio hao wanakuja kuniatendia ni kama
Zingine hujakula ziko huko bado.
eh?
Ziko huko bado.
Sijakula, kwani are you hungry? Naweza ita nurse mmoja, even there was a nurse, they are even massaging people here.
But it's okay. Oh, they gave you a massage.
They are even there are some nurses they were massaging me at night. I even sometime nilikuwa naota, nilikuwa nafikiria ni wewe. I was surprised, I swear Shiba.
Nurses are massaging you at night.
Yeah, you know sometimes at night I was groaning, nikiota, nikijiongelesha, they come, wanajaribu kunituliza, wakinika nawaambia mwili inaniuma, wananituliza hapo.
I'm not happy.
I think this facility is very, it's very good. And how did you manage to everything?
It's by the grace of God.
I just thank I really miss some people out there, fans wangu.
It's by grace. I know.
By the way, where's my phone?
I only have your line.
Uko na sim card yangu?
Yeah, I replaced it.
Hakuna watu wamekuwa wakinipigia huko.
So many people have been looking.
So many people are calling me. And my phone, where's my phone?
Your phone got lost.
So,
Sijaipata. So
but don't worry about the phone.
the good thing is you're alive.
The good thing is I'm alive.
I really have so much to tell you, Shiba.
Bibi akiwa kuna discharge leo hakika.
Aki, unaenda home leo. Unaenda home leo. Hata daktari ndiye amenikujia na hizo makaratasi, ananiambia ni sign.
Ziko wapi?
Ziko pale, they are just there. Sinaziona zile ziko pale hivyo.
Okay.
Alikuwa ananiambia ni sign. Director, unaweza onyesha Shiba hiyo karatasi iko hapo. I'm just going home today. Yeah, I'm going home today, Shiba. Thank you, Mato. Sinaona mambo ni sign hizi ni zenye nilikuwa naandikia mavitu huku.
Okay.
Hadi I was so, unaona hizi ndio ameniambia ni sign hizi. I was surprised amekuja kuniamsha, ameniambia wamenipima vitals zangu, wakaniambia niko sawa, like naenda home leo and
So I just think that we should just start living.
Tunatumia maji.
twende tu tuka relax.
Yeah,
So, acha nichukue vitu zangu na usiache hiyo.
Yeah, sure. And I came along with your cape here.
What? Oh, umenikujia na kofia?
Yeah.
Yeah, hey, at least niweze kuficha nini.
Nakupeleka kinyozi sahi sahi tu.
Niende kuficha.
Hizo ni zote mbili.
Thanks, Mato. Mato, nilikuwa nafikiri utasahau kunikujia na kofia, hebu ona. Sasa nitatembea huko nje ni kama hey,
Sasa ndio
Oh, shava viatu.
sawa viatu.
Okay.
hii tunaenda leo.
Na hiyo umeshika
Gani ndio hii? Hii ni painkiller unameza pamoja.
zote mbili.
Daktari, asante sana aki kuniangalia mgonjwa wangu.
Zote tatu.
Mungu akubariki.
Tatu.
Tutamleta for ikitokea tu kitu yoyote.
Check up.
Asante sana.
Yeah, doctor, thanks.
Haya, Karibu.
And
Bye, doctor.